Smile FM Radio TRENDINGNEWS.
Hii ni TRENDINGNEWS ya Smile FM. Mimi ni John Walter.
Smile FM Radio TRENDINGNEWS.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema unahitajika umakini mkubwa sana kama kuna haja ya kuligawa shirika la umeme nchini TANESCO. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Kinondoni Bwana Abbas Tarimba kwenye kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu.
Hali tulionayo sasa nchini, maeneo yote yanayozalisha umeme tunaendelea kuzalisha umeme. Tuna maeneo ya maji, tunapopata mvua za kutosha kama sasa maji yamejaa, kwa mfano Kidatu, Mtera, tuna maji ya kutosha na uzalishaji unaendelea. Kwa eneo hili halina matatizo. Kwenye eneo la gesi pale Kinyerezi uzalishaji unaendelea, lakini pia maeneo mengine ya maji tunatumia mafuta yanaendelea pia na uzalishaji. Kwa hiyo TANESCO kwa sasa maeneo yote ya uzalishaji upo. Changamoto tulionayo sasa ni miundombinu iliyopo kwenye maeneo haya ya uzalishaji. Hii inapelekea pia hata sasa unaona kuna baadhi ya maeneo umeme unakatika, lakini kwa sababu ya kusema miundombinu. Sasa nini mkakati wa serikali? Moja, tumewapa kazi TANESCO kufanya tafiti. Wanaweza kuja kwenye hatua hiyo ambayo mheshimiwa mbunge ameipendekeza, pale ambako tutakuwa tumejipanga na tunaona nani tunampa jukumu la kuzalisha, nani anasafirisha, lakini pia msambazaji ni nani. Inaweza kuwa ni taasisi za serikali ambazo pia lengo lake ni moja. Kwa hiyo tukifikia hapo kupitia tafiti tunayoendelea sasa na shirika letu la umeme nchini, tutaweza kufikia hatua nzuri.
Smile FM Radio TRENDINGNEWS.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amewatahadharisha baadhi ya wananchi wanaohujumu na kuharibu vyanzo vya hifadhi za misitu, ambapo amewataka kushirikiana na serikali katika kuifanya Tanzania kuwa ya kijani na kuepukana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi zilizojitokeza katika baadhi ya maeneo hivi karibuni. Dr. Damas Ndumbaro ametoa agizo hilo jijini Dodoma katika zoezi la upandaji miti, ambapo amesisitiza kuwa serikali itawekeza nguvu zaidi katika kulinda vyanzo hivyo kwa maslahi mapana ya taifa.
Tumejipanga kuifanya Tanzania nzima iwe ya kijani, na Tanzania itakuwa ya kijani tukifanya mambo mawili. Moja, tukilinda misitu ambayo tunayo, isivamiwe, isiharibiwe, isikatwe ovyo. Nasisitiza hapo, isikatwe ovyo. Sio kwamba isikatwe, hapana, isikatwe ovyo. Tunaruhusu matumizi endelevu ya misitu, sio matumizi ya ovyo ya misitu. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, sasa tuendelee kupanda miti, kwa sababu hata tusipokata kuna miti inakuwa inazeeka inakufa. Tukikata miti lazima tupande miti ili Tanzania iweze kuwa ya kijani.
Smile FM Radio TRENDINGNEWS.
Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito kwa raia wote wa Marekani waliosalia nchini Ukraine kuondoka nchini humo mara moja kutokana na kuongezeka kwa vitisho vya kuchukuliwa hatua za kijeshi za Urusi. Bwana Biden amesema hatatuma wanajeshi kuwaokoa Wamarekani ikiwa Moscow itaivamia Ukraine. Ameonya kwamba mambo yanaweza kutokea haraka katika eneo hilo. Urusi imekanusha mara kwa mara mpango wowote wa kuivamia Ukraine licha ya kuwa na wanajeshi zaidi ya 100,000 kwenye mpaka, lakini ndiyo kwanza imeanza mazoezi makubwa ya kijeshi na nchi jirani ya Belarus, na Ukraine imeishutumu Urusi kwa kuizuia kuingia baharini. Kremlin inasema inataka kutekeleza mistari nyekundu ili kuhakikisha kuwa jirani yake wa zamani Soviet haingii NATO. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema Alhamisi kwamba Ulaya inakabiliwa na mzozo mkubwa zaidi wa usalama katika miongo kadhaa, huku kukiwa na mvutano.
Smile FM Radio TRENDINGNEWS. Habari za michezo.
Christian Eriksen anasema ni muujiza kuweza kuanza tena soka akiwa na Brentford baada ya kuzimia alipokuwa akiichezea Denmark kwenye Euro 2020 msimu uliopita wa joto. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 amefungwa kifaa maalum cha kuwezesha moyo wake kupiga kinachojulikana kama cardioverter defibrillator ICD baada ya kupatwa na mshtuko wa moyo. Amejiunga na The Bees kwa mkataba wa miezi 6 baada ya kuachiliwa na Inter Milan.
Smile FM Radio TRENDINGNEWS. Burudani.
Baada ya waziri wa sanaa Mohamed Mchengerwa kuwaomba wadau wa taasisi ya Tasuba Bagamoyo kuungana na watayarishaji wa muziki ili kupata biti za Watanzania, mmoja kati ya wasanii wa muziki na producer YJ Kiboko amepongeza hatua hiyo. YJ amesema ili muziki wa Tanzania uwe na utofauti lazima kuwe na kitu cha kipekee. Amesema muziki wa mapiano umeweza kufanya vizuri kwa sababu ya biti zao, hivyo anaamini huu ni mwanzo mzuri na kwa spidi ya Waziri Mchengerwa watafika mbali. Msanii huyo ambaye kwa sasa yupo nchini Uturuki kwenye maandalizi yake ya kazi mpya amesema hatua hiyo itaufanya muziki wa Bongo Flava kuwa na thamani zaidi. Mheshimiwa Waziri akiwa katika ziara yake ndani ya taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo amesema hatua hiyo itaufanya muziki wa Tanzania kwenda kimataifa zaidi.
Haiwezekani miaka 60 hatuna biti ambayo inatutambulisha Watanzania, kwamba biti hii ukiisikia watu watajua kule Afrika Kusini kwamba biti hii inatoka Tanzania. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo jukumu hili nimewakabidhi chuo, jukumu hili la kutafuta biti ya Tanzania. Tumesema tukisikia amapiano tunajua ni South Africa, si ndio? Tukisikia sijui nyimbo fulani tunajua hizi za nchi fulani. Lakini na sisi
Tusikie tupate ama mchengero.
Kwa hiyo Tunataka tupate biti ya Tanzania. Nimewaomba wadau, chuo kikae na wazalishaji wa mziki, producers, na katika kikao hicho mnaweza mkaniita na mimi siku ya kwanza niweze kushiriki, kikao cha kwanza na mimi niweze kushiriki, ili tuweze kubuni biti ambayo tutasema hii biti ni ya Tanzania. Amapiano ya South Africa ina miaka 3 tu, lakini wameshaitangaza dunia nzima. Leo ukienda Hollywood unaisikia inapiga, unajua hii imetoka Afrika Kusini.
Mwisho wa TRENDINGNEWS kwa sasa. Mimi ni John Walter.
Smile FM Radio TRENDINGNEWS.
Imeletwa kwenu na Mati Super Brands Limited, Manyara, Tanzania.
Hii ni Smile FM. Kwa taarifa zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Instagram Smile FM TZ na Facebook Smile FM Radio Tanzania. Smile FM Radio, tumekufikia.